Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amekagua ujenzi wa barabara ya Isyesye hadi Itezi kiwango cha lami chenye thamani ya shilingi milioni 800. Amezindua ujenzi wa barabara, madaraja na ukarabati wa mikataba 20 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.7. Amemshukuru Rais Magufuli kwa kuidhinisha fedha hizo kuboresha miundombinu na akaipongeza TARURA mkoa wa Mbeya kwa mipango mizuri na usimamizi, na akawaomba wananchi kutoa ushirikiano ikiwemo kupisha barabara kwa hiari.
Serikali imetoa fedha na barabara hii ni miongoni mwa barabara na miradi ambayo serikali inatumia bilioni 3.7, imetia sahihi mikataba na wakandarasi 20 kuboresha barabara katika jiji la Mbeya, na nyie mmepata hii. Magufuli oye! Samia oye! Majaliwa oye! Fedha bilioni 3.7 serikali imetoa, na mimi nataka niwahakikishie kama mkuu wa mkoa nitakagua kila karavati, kila barabara, kila daraja iwe katika ubora unaotakiwa. Na serikali iliamua kwamba barabara nyingi hazijengwi katika kiwango cha lami tukiendelea kuachia halmashauri. Nyie mmeshuhudia barabara hapa zilizojengwa na World Bank, mpaka nilipokuja nikaambia zingine rudieni, lakini ishapita muda. Tukaanzisha mamlaka ya kushughulikia barabara za mijini na vijijini, TARURA. Na TARURA wana maelekezo kuona kwamba moja, fedha inayotolewa lazima iendane na thamani. Pili, rushwa, taratibu za manunuzi zifuatwe. Tatu, barabara zijengwe kutokana na mahitaji. Mara tulipoachia madiwani walikuwa wao wakiletewa fedha, kila mmoja anasema na mimi kwenye kata yangu, na mimi kwenye kata yangu, na mimi kwenye kata yangu. Unaishia kupewa 200,000, unaishia kupewa milioni 1, lakini ukiangalia hamna barabara. Sasa tukasema hapana, TARURA nyinyi sasa amueni kujenga barabara kutokana na vipaumbele na shida za wananchi. Piga makofi kwa Magufuli. Sasa nataka niwahakikishie upele umepata mkunaji, ili mradi mimi ndio mkuu wa mkoa, nitahakikisha wanafanya anavyotaka rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo leo nimekuja kuona hii barabara ya kilomita 2.3 yenye thamani ya shilingi milioni 881 ijengwe kwa lami kwa mfano na thamani ya pesa. Ndio maana nimekuja leo hapa. Kwa hiyo jiji zima la Mbeya tunaliboresha kwa kujenga barabara za lami ndogo ndogo, kwa kujenga makaravati, kwa kujenga madaraja yenye thamani ya shilingi bilioni 3.7. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani wa kata ya Itezi ametoa ombi. Unajua unashukuru na kuomba. Mimi ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu. Ombi nimelipokea. Maana si unaangalia hivi ukitoka hapa sasa, si bora uende barabara lami ile kubwa kule, unafikaje? Kwa hiyo awamu nyingine weka kwenye bajeti nyinyi vijana, naweka huko. Wanakuja kunionyesha, nishaagiza hivyo. Fedha zikija tunaunganisha, tunapata lami mpaka barabara kuu. Lakini na nyie sasa msije ukasema uliahidi barabara. Mimi sigombei bwana. Mimi nitasimamia kufuatilia haya ninayosema. Lakini na imani na maneno yangu kwamba wamenisikia na watafuata vipaumbele hivyo vya serikali. Kwa sababu hapo sasa baada ya hapo uanze kupata shida tena pale kwenye reli. Mimi mwenyewe nimepita kwa tabu. Lazima tuunganishe na barabara kubwa kule, tutakuwa tumefungua mtaa huu vizuri.
Mheshimiwa Diwani, mimi nikushukuru sana. Lakini lingine, barabara hizi tunazozijenga ni kwa ajili ya kuwasaidia ninyi wananchi, na katika hili ndio muamini kwamba serikali hii inahimiza maendeleo. Hatuhimizi siasa na itikadi. Ili madiwani hao wote sio Chadema. Kwa nini nimekuja huku mimi? Kwanza walipaswa ni wanyime barabara, lakini sio utaratibu. Maendeleo hayana chama. Hata madiwani hawa mmeona wameongelea siasa? Hamna. Wenyewe wanafanya kazi na viongozi wa CCM kwenye mitaa yao. Na mimi kama mkuu wa mkoa nafanya kazi na madiwani wenu wa jiji la Mbeya ambao wengi ni wapinzani. Mimi ninachopigania ni maendeleo ya wananchi. Umewasikia wenyewe wananiomba mimi mkuu wa mkoa, na wenyewe wanajua kabisa mimi ni wa Chama cha Mapinduzi, si mjumbe wa kamati ya siasa. Lakini sisi tunataka kutanguliza maendeleo kwanza, vyama baadaye. Mbona muda wa kuja kunadi sera ni 2020? Sasa hivi tuwafanyie kazi wananchi wetu. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi sana madiwani, tuendelee kwa mshikamano huu, tufanye kazi za wananchi. Na diwani anaeleza vizuri tu, ametoa ufafanuzi mzuri tu. Kwa hiyo naomba hata katika ujenzi wa barabara hii msiingize siasa, maana watu wataanza tunabomolewa, fidia iko wapi? Serikali hii ya CCM, sasa tuache barabara. Diwani ameshawaeleza kwamba maendeleo yote yana gharama zake. Tumetaka barabara halali, kuna machungu kidogo, lakini tupokee maendeleo ambayo changamoto zake ndiyo mlijenga. Lakini niwapongeze kote nilikopita, mmetoa ushirikiano mzuri.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.